Akizungumza katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga udhalilishaji kwa wanawake na watoto katika viwanja vya polisi Mahonda, wilaya ya Kaskazini B, Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Makazi Riziki Pembe Juma amewataka wananchi kuacha rushwa ya muhali na badala yake kutoa mashirikiano kwa viongozi katika kutatua mambo ya udhalilishaji kwa kuyaripoti katika vyombo vya sheria.
Tuachaneni na muhali, hata kama mjomba, kama yeye akijua ni mjomba, basi kuathiria mtoto wako. Ujomba utabaki, lakini mwanao atabaki kwa damu yako. Kwa nakuombeni sana, tuachaneni na rushwa, na rushwa hasa hasa ya muhali. Hii inatuathiri sana. Nakuombeni sana, tuachaneni na rushwa hii. Lakini rushwa hii ya muhali, hata jeshi letu la polisi wakati mwingine, sisemi kaskazini, nazungumzia kwa ujumla wake, wakati mwingine wanasimama askari wa polisi wanaambia watu, kwani hafuti kesi? Kesi hii inakwenda mbele. Kesi hii imetokea Mwera, sio kaskazini, lakini kesi hii imetokea Mwera. Najua wewe RPC wa kaskazini, sisemi kama imefanyika kwako, lakini kama jeshi la polisi linafanya kazi, najua Zanzibar nzima na Tanzania nzima. Anamwambia futa kesi, polisi wao wana negotiate, upewe chako, mzazi apewe chake, kesi imalizike. Wewe ni mzazi, haikuathiri. Rushwa ya muhali, naomba sana ndugu zangu mtuiacheni, iwe kwa jeshi la polisi, iwe kwa sisi wana kaskazini na raia wengine wote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema hatakuwa na muhali kwa yoyote atakayekwenda kinyume na sheria kwa kufanya vitendo vya udhalilishaji.
Ambao wanajishughulisha na matendo ya udhalilishaji, kuanzia leo waanze kuwa na fikra mpya na kuondokana na utekelezaji wa matendo haya. Ninasema haya nikimaanisha, na pengine wengine wanadhani kwa sababu mkoa wa Kaskazini Unguja ndio kwetu, pengine atakayefanya hivyo atakuwa mjomba au kaka au ndugu, nitakuwa na muhali. Nasema hadharani, sitakuwa na muhali kwa yeyote atakayefanya matendo haya.
Naye ACP Haji Abdullah Haji kutoka Jeshi la Polisi Kaskazini B Unguja amesema katika jamii ya Watanzania kuna wahanga wa matukio ya ukatili na udhalilishaji, hivyo amesema Jeshi la Polisi limekuwa likitoa taaluma ya kutosha.
Jamii ya Watanzania ni wahanga katika makosa haya. Tathmini inaonyesha kwamba makosa haya yameongezeka pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali. Kila mmoja wetu ashiriki katika kutoa elimu kwa jamii ambayo inamzunguka katika kuzuia vitendo kama hivi.
Jumla ya matukio 157 yameripotiwa kutokea kwa mwaka huu katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na kauli mbiu ya mwaka huu, tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi Kaskazini Unguja. Harith Subait, ZCTV Habari.